Bana, kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kila ikiitwa siku kuna kitu kipya kinatokea ambacho kinatufurahisha na kufanya muziki wetu uende mbali, lakini pia kila ikiitwa siku wanazalishwa Watanzania wapya kwenye huu muziki, kwa maana ya kwamba vijana wenzetu wanapata ajira. Hapa nazungumzia madirectors, music producers, dancers, tunaona kila siku wanaondoka. Ila usisahau pia miaka ya hivi karibuni, yani kuanzia 2020 mpaka tunavyozungumza, kuna vipaji vipya vingi vimekuja kwenye huu muziki wetu, na Mungu jalia wameweza ku maintain, kwa sababu pia sio rahisi kuendelea kuwepo kwenye game. Yani unakuja kweli tunakusikiliza, lakini ku maintain, that's another thing. It's your boy El Nino, ELNINO_PoisonVoice Instagram pale, andika ELNINO_PoisonVoice, soma pale, tutakuwa tunapeana hizi golden infotainment. Nimekwambia hayo kwa sababu today inapiga story na my brother from another mother, anaitwa Lony Bway. Ni moja kati ya wasanii wa muziki huu ambao tunaufurahia sasa na anafanya vizuri, na nimesema ya kwamba ku maintain kitu kingine. My brother toka ametoka ana maintain, kwa sababu wapo waliotoka hit ikawa moja then hatuwaoni. Yo my brother, nakwaje?
Yeah, kama kawaida.
Uhakika it's been a long time man, hatujapiga story, hatujakutana, harakati ni nyingi.
Dua sana. Yeah, kweli.
Mimi nataka tuanzie kwenye Lony Music then Lony Bway.
Yeah.
Kwanza ilikuwaje mpaka tukaamua kuswitch? Imekusumbua, imekupa shida au fresh tu watu wameipokea?
Yeah, bana, kwanza sasa mimi mpaka naanza hadi kusahau kama yeah, kabisa, kwa sababu naamini hata idadi kubwa ya watu wanaonifahamu sasa hivi, yani watu wengi ambao wanamfahamu Lony, wanamfahamu kama Lony Bway.
Kama ulikuwa Lony Music. Yeah.
Wanaonifahamu kama Lony Music ni wale mashabiki zangu ambao niliwatengeneza nyuma zamani. Lakini idadi kubwa nimeipata baada ya nyimbo nyingi ambazo nimezitoa ambazo zimekuwa zina mafanikio zimetokea nikiwa natumia Lony Bway.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wananifahamu kama Lony Bway. Kwa hiyo jinsi ambavyo nilibadilisha, kuna sababu nyingi zilitokea na mimi mwenyewe tu nikaona nahitaji kufanya maamuzi kama hayo. Kwa hiyo sitaki hata kuwakumbusha watu ilikuwaje, ila tu of course tulichange na watu wametupokea na naamini tume move on, yani tuko mbele sasa hivi.
Limekuja na mabaraka mengi sana Lony Bway.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa sababu limekuja na magoma goma mengi kama sisahau hata na kina Chino nini.
Yote
It's a blessing from to change the name.
yani magoma yote ambayo watu wengi wamenifahamu kwamba Lony noma yametoka kwenye Lony Bway. Lony Music ile ni kwamba nilikuwa najitambulisha kwamba huyu mtoto gani ana kipaji huyu. Yes.
Okay, so far tracks zimeenda. Unajua nilikuwa napitia kwenye YouTube channel yako pale, nimeona magoma mengi of course na makali.
Yeah. Yeah, of course.
Ila goma ambayo umefanya na Marioo, if I don't mistake, lina views milioni 19.
Yeah. Noma.
Haikusumbui kwamba sasa mimi nafanyaje nini nirudi tena na ubaya kama ambao nilifanya hapa? Haikustress kwa namna yoyote ile?
Yeah, hainisumbui kwa sababu shida sio ubaya, kwa sababu kama ubaya mimi naendelea kuufanya kwenye ngoma nyingi tofauti tofauti, yani product ninayoitengeneza naamini naendelea kuitengeneza hiyo hiyo. Kinachonisumbua tu labda nahitaji ngoma nyingine, nahitaji collab nyingine na Marioo na wasanii wengine wakubwa ili niendelee kujikuza zaidi. Hicho ndio kitu ambacho nakitafuta na kipambania, lakini kwenye kutengeneza ngoma hainisumbui kwa sababu consistency yangu mimi ya muendelezo wa mziki mzuri bado naufanya. Kwa hiyo ukisema zile namba usizione, usikilize tu mziki, utaona tu msanii yuko sawa. Yeah.
Okay, na what I know, wasanii wakikutana studio kuna namna either tukatoa track moja lakini studio ukawa na ngoma ngoma nyingi.
Yeah.
Kuna ngoma nyingine ambazo ziko ndani na Marioo.
Yeah, kiukweli ni mkweli hatuna, lakini kuna ana ngoma zangu nyingi sana ambazo anazipenda kiukweli.
Okay.
Yes, kwa sababu ilikuwa kuna kipindi kati tumefanya ile ngoma nilikuwa nikirekodi mara nyingi ngoma zangu ilikuwa lazima nimpelekee. Hata hii ngoma yangu niliotoa sasa hivi ila nimemsikilizisha Big, unaonaje nipeleke, kwa sababu ni brother ambaye ni kama Big ambaye unajua ananiangalia na kwenye huu muziki lazima uwe unapata support ya kaka kama wale. Yani lazima kuwe kuna brother ambaye anaweza kuangalia hatua zako, kwa sababu tunakopita na wenyewe wameshapita.
Yeah.
Kwa hiyo ni good brother kwangu na ambaye anaweza kuniambia bana, naweza nikawa na ngoma kali nikataka kuitoa, lakini kabla sijaitoa nimeshashauriana na management yangu, naweza nikaenda nikamsikilizisha. Unaionaje hii ngoma? Kwa hiyo ndo hata ilivyotokea kwenye hii ngoma na ngoma zangu nyingi sana ambazo nimezitoa, alikuwa pia yeye anasikiliza na anaona ni ngoma nzuri tuzitoe.
Okay, speaking about the brothers, sasa hivi kuna hizi story hapa katikati zimetokea za washikaji wenzetu kutoka kwenye record label kuanza kujitegemea, lakini pia the story about brothers, mwisho wa siku mnakuwa tena na ugomvi na nini.
Yeah. Yeah.
Wewe baada ya kuona ile sakata lote la mambo ya record label na washikaji, kwa sababu ni new generation, kina Ibra ni generation yako, wanaingia kwenye hivi michakato, walikuwa kwenye record label wametoka, bado una imani na record label in case kuna mtu anavuta waya, mwanangu njoo tusaini kwenye record label?
Yeah, imani ipo. Unajua record label sio kama zinadidimiza au zinaua, hapana. Wao watu wametusaidia sana na tumefika hapa tulipofika kupitia wao, tumefanya kazi nzuri kupitia wao. Kwa hiyo kuna mwanzoni tulikuwa tunaenda vizuri. Kwa mfano lebo ikija, kitu ambacho tutaangalia tu ni kwamba wakuhakikishie kwamba utakuwa na consistency nzuri, lakini pia waweze kusimamia mawazo yako. Mimi naamini migogoro mingi inatokea kwa sababu kuna muda msanii anakuwa anaanza kutaka kufanya vitu vyake anavyovifeel yeye kutokana na mashabiki zake wanavyomsikiliza, alafu management bado inakuwa inataka kumlimit. Labda yeye anaona kama anahitaji kuwa anatoa ngoma nyingi mara kwa mara, lakini pia anahitaji kuwa anafanya show nyingi nyingi mara kwa mara, management inakuzuia. Kwa hiyo hapo ndo mnaanza kutofautiana mitazamo. Kwa unaanza kuona hii management inataka niende mbele au inataka niendelee kuniona niko hapa hapa. Kwa hiyo hapo ndo shida inapokuja, lakini kututoa kwenye hatua moja kupeleka hatua nyingine kiukweli wanatusaidia sana, na management nyingi zisivunjike moyo, ziendelee kuwepo, ziendelee kutafuta wasanii na kuwashika mkono vijana, kwa sababu vipaji mtaani vipo, lakini kama hakuna investment sidhani kama kuna sehemu watafika.
Okay, kugongea msumari hapo hapo kwenye management. Wewe ni msanii mzuri, unafanya vizuri. Usha prove hivyo, yani tunajua. Ipo management yoyote hapa Kitanzania ambayo iliwahi kukucheki au labda mlishawaifanya lakini kwa namna ikaishia njiani?
Yeah, mimi niko of course mpaka leo niko chini ya management.
Sawa, record label actually, yeah.
Yeah. Yes, record label, nipo chini ya record label. Ilikuwa ni record label lakini tu unajua ni watu wana invest na nini na watu ambao walikuwa wana invest kwangu mimi walikuwa ni wafanya biashara tu wa kawaida, hawadili kabisa na mambo ya muziki. Kwa hiyo walipitia tu changamoto zao wenyewe kama wenyewe, kwa hiyo kuna namna wakawa wamepunguza nguvu, lakini kwa upande wangu mimi nikaendelea na mpaka sasa hivi naendelea, lakini hiyo lebo bado ipo na mikataba yangu bado iko chini yao. Yaani bado mimi ni msanii wao.
Okay.
Yeah.
Apart from that, hizi ambazo tunazifahamu?
Kiukweli kwa sababu nilikuwa na hiyo na watu wengi wanaifahamu, hawajawahi kunitafuta lebo yoyote kufanya nayo kazi.
Sawa, lakini pia tukibaki hapa hapa kwenye record label, msaada na vitu kama hivyo, kuna hizi stories za kwamba vijana zimetokea wakati watu wanaondoka, Ibra wakati anaondoka Kondegang na nini, za kwamba sijui njoo chumbani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sisi sote tuko kwenye hii industry. Wewe binafsi ushawahi kuface design ya challenge kama hizo?
Yeah.
Ulishawahi kusikia na unazungumziaje hivi vitu vya design hii?
Yeah, kiukweli mimi binafsi sijawahi kukutana na kitu kama hicho
Yeah.
na sidhani kama vipo, lakini kama vipo pia ni vitu ambavyo vinatakiwa vikemewe sana, kwa sababu hapo ndo wazazi wetu wanarudi nyuma na kuanza kuona mambo gani tena jamani, eh? Unajua sisi kipindi ambacho tunaanza mziki au kipindi ambacho wanaanza mziki kaka zetu kina Diamond, ilikuwa ni inaaminika kwamba mziki ni uhuni.
Yeah.
Umeona, lakini kina Diamond na wasanii wengi ambao walifanya wakauheshimisha mziki, ukaonekana mziki ni biashara nzuri ambayo mtoto anaweza akaifanya akafanikiwa akasaidia familia yake. Kwa hiyo mambo kama haya tena yanavyoanza kutokea sasa hivi na wazazi wetu wanasikia, wote tumeondoka kwa wazazi wetu muda mrefu, wanaanza kuona ina maana mwanangu anapitiaga changamoto kama hizo. Kwa hiyo inakuwa ni huzuni kwa wazazi ambao wameturuhusu sisi watoto wao tupo huku mjini tunapambana wenyewe bila kuonana nao hata miaka mitatu minne tunafanya hii kazi. Kwa hiyo wanaanza kuwa na wasiwasi, wanaanza kuona hii sio kazi nzuri tena kwa vijana kufanya.
Yeah.
Yaani wanaurudisha mziki unakuwa kwenye wanaurudisha tasnia inaanza kurudi kwenye uhuni ambao naamini wazazi hawawezi kuruhusu watoto wao waendelee kufanya, na kati ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kama vipo hivyo vitu naomba vikemewe sana, lakini pia zisiwe story za yani zipigwe chini. Yeah.
Sawa, zisi story ambazo tunazungumza sana. Of course tunasema kwa sababu tu ilisikika hivyo na ilitokea hivyo na wote tuko kwenye tasnia hiyo hiyo.
Yeah, of course.
Lakini tukiendelea kubaki kwenye muziki wako na muziki kwa ujumla wake, tumeona pia brother Mavokali anapitia some sort of situation ya tuseme mentally, kwa maana ya kwamba kuna vipengele vimetokea vya kimikataba na nini na watu ambao alihisi watamvusha kutoka sehemu hii aliyokuwepo kwenda sehemu nyingine, lakini too bad ni kwamba haijaenda kama ambavyo imekuwa. Kwa hiyo anapitia tatizo hilo. Wewe kama kijana, kwanza kwenye hustle mpaka hapo umefika, I hope kuna sehemu lazima vitu vilikuwa vimekaza.
Yeah.
Ishe kukutana na situation kwamba sasa oya, mimi naachana huu mchongo, yani akili hauelewi unafanya nini, na kama ilikukuta ulifanyaje na ilikuwaje?
Yeah, kuachana nao kabisa mchongo sijawahi kufikiria, lakini depression zipo.
Yeah.
Nishapitia depression, mawazo na nini, kuna muda ulikuwa unafanya kazi upate chochote na nini, lebo inakuwa Haikupi kile ambacho unastahili kukipata.
Yeah.
Kwa hiyo situation za stress kwenye muziki mimi mwenyewe nishawahi kupitia na wasanii wengi na mimi wanapitia.
Yeah.
Kwa hiyo anachokipitia Mavokali sasa hivi kama ambavyo tumesikia, mimi nafikiri tu tumuombee. Mikataba mibaya, mikataba ambayo sio mizuri, watu wengi tumeingia, lakini inabidi tukomae nayo na tujue jinsi gani tunaweza kujitoa. Lakini pia BASATA na serikali kwa ujumla iangalie iweze kutusaidia ili tusio tunaingia hata kwenye mikataba kama hiyo, au pia wazidi kuwa karibu. Nadhani wakizidi kuwa karibu na marafiki kwetu itakuwa inatokea sisi urahisi hata kabla hatujasaini, hatujafanya hivyo vitu, kuwashirikisha ili waweze kutusaidia hata kwa mawazo.
Na unafikiri sababu inakuwaga ni nini mnaingia kwenye hii mikataba alafu baadaye inakuja ku turn out kwamba yani hasira na nini na majuto?
Ya kwanza wengi tuna wenye talent na tunakuwa tunatokea kwenye mazingira ya chini sana, ambayo hata unaweza kukuta katika ukwenu nyinyi milioni hata 2 hujawahi kuiona.
Yeah. Yeah.
Yaani umeona mnaishi chini ya $1.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja unajikuta umewekewa ofa labda milioni 200. Ni hela ambazo ni moyo hii hela gani? Kwa hiyo of course inatokea watu wanaishi kwenye shida na nini. Kwa hiyo unaona kama nichukue hela nisaidie familia yangu, nifanye malengo yangu na nini, alafu nitaendelea, nitaongeza speed kwenye kazi.
Yeah.
Lakini tofauti na kuwaga ukishapata hela pia mipango inabadilika, kwa sababu hela tena ni kama spirit nyingine, ni kama ina roho yake na yenyewe. Ina maamuzi yake, usipokuwa makini inaweza ikapotea na hujafanya kitu chochote cha msingi, ukarudi ukaona mikataba hii mbona niliingia migumu na siwezi kuendelea kuingiza hela.
Yeah.
Kwa hiyo ni nadhani ndio tunajifunza na kila mtu kashapitia. Nisikia story moja hata ya Davido.
Yeah.
Ashawahi kuingia kwenye mkataba mgumu kama huo, mzazi wake akaingia kati akamlipia hela akamrudisha, bana endelea kufanya muziki wako kwa amani. Kwa hiyo naamini kila msanii anapokuwa kwenye engo fulani ya kufanikiwa, haya makampuni huwa yanakuja na yanaleta ofa nyingi. So zile ofa ukizipokea bila kujua kitu gani utafanyia hiyo hela au utafanya nini kupitia hiyo ofa, au hiyo ofa ina umuhimu gani kwako, lazima usinke hapo sehemu mbaya. Yeah.
Sawa, lakini pia huoni kama kuna haja ya kwamba sijui ni nyie ndo msome au mwe mnaelekezwa kuwa na, yani sijaelewa, kuwa na mamene, na wanasheria, kwa sababu hata wakati Diamond anakuwa kimziki aliwahi kusema mama yake alikuwa anamwambia mwanangu, kwa nini usisome?
Wanasheria. Yeah.
Kwa sababu kwa unavaa mziki lakini kuna muda tu utahitaji elimu.
Kabisa.
Na kama ambavyo umesema wasanii waga ni wanatokea of course, hata sisi, hata mtu yoyote, hustling zinaanzia nyumbani ambako maisha yetu sio mazuri.
Yeah, wote.
Kwa hata muda huu wa kusema tuanze tukuwekeza kwenye elimu na kwa mtihani. Wewe huoni haja ya kwamba sasa inabidi ngoma zikianza kudondoka pale au before hata tujasign na nini, inabidi ni mpate hiyo elimu?
Yeah, of course. Na hii sasa ni tutoe message sasa kwa wale talent zile ambazo ziko shuleni.
Yeah.
Kwanza zisome, kwa sababu umeona changamoto tunazoziface hizi ni mambo tu haya ya kutokuwa na uelewa wa kuchanganua vitu faster faster. Mimi naamini mtu alosoma asingeweza kuingia kwenye mikataba mibovu kama hiyo. Kwa hiyo kwa talent ambazo bado ziko shule, watu ambao bado wanasoma, wasome vizuri, talent ipo na muziki wataufanya.
Yeah.
Lakini pia kwa sisi hizi tumejifunza, tumekuwa makini, mkataba inavyoandikwa huwezi kusaini wewe kwa kukubali tu kutokana na vipengele umeviona viko sawa. Lazima umpelekee mwanasheria, kwa sababu mkataba una technique zake unavyoandikwa. Kwa hiyo lazima umpelekee mwanasheria aone, na sio kila mwanasheria anaweza kujua mambo ya muziki.
Yeah.
Kuna wanasheria wapo ambao nadhani njia rahisi zaidi BASATA.
Yeah.
Mimi nilipopata changamoto zangu nilienda BASATA.
Yeah.
BASATA wakatuambia kwamba sisi tunapokea mikataba yoyote ya msanii yoyote bure, na tunamsomea na tunamtafsiria na tunamshauri.
Yeah.
Kwa hiyo BASATA ipo kwa ajili yetu pale watu wakiwa na mkataba ambao ni wa hela nyingi, unaona kabisa huu unaweza kuniharibia au kunikuza, waupeleke BASATA wakasaidiane na wanasheria wa pale. Na sisi ndo kazi yao.
Okay, that's a take. Tumeitoa hiyo kutoka kwa mwanetu LONY BWAY.
Yeah.
Watu wafate hiyo miongozo kwa sababu inaumiza baadaye kuona wasanii mtu ni haki yake, ameumiza kichwa, ametengeneza mziki mzuri, alafu hanufaiki kwenye hiyo.
Yes.
Wewe kama kijana again tena huko kwenye hustle za muziki, iliwahi kufika time bwana manager kule behind the camera akakwambia bana twenzetu kwa mzee nani bana tukaongeze hapa huu mziki bana, bila kwenda kwa mjomba nani kugusagusa kidogo hivi atuondoke?
Yeah. Ya, kiukweli bado hatujafikia hizo hatua, unajua.
Ah, usifanye hivyo LONY BWAY.
Ni kweli, nakwambia tu kweli.
Eh?
Nakwambia tu kweli kwa sababu haya ni mapambano tu, watu wanapambana yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa nimewahi kufanya ningefanya, ningekuwa nimekwambia. Kwa hiyo sijawahi kufikia hiyo hatua, na mimi naona tu ni mtu ambaye Mungu ananibariki sana, yani Mpaka hapa nilipofikia sijawahi kufanya kitu chochote ambacho kinaenda tofauti na imani ya Mungu. Kwa hiyo na naona nyimbo zangu zinafanikiwa, zinaenda.
Yeah.
Japo sio kwa level hiyo ambayo mimi naiwish ndo naipambania hiyo level, lakini naamini tu jitihada zangu za kuendelea kumuomba Mungu na kufanya kazi ndo zitanifikisha pale.
Yeah.
Na kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo unaweza kuona unachelewa, ukiona unachelewa na unafanya kitu kizuri, amini tu muda wako hujafika, kwa sababu Mungu anakupa mafanikio pale ambapo unaweza kuyaenda.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo muda tu ukifika utafanikiwa. Yes.
Sawa, muda ukifika utafanikiwa, na wote tunaomba muda ufike tufanikiwe, tufikie malengo yetu.
Yeah. Yeah. Kabisa baba.
Sasa bwana Lony Bway, tasnia na vitu vingi, industry yetu kwa ujumla wake wote, wewe ni kitu gani ambacho ukipendi kwenye industry yetu?
Ambacho sikipendi kwa haraka haraka bana, mimi naona kama sisi vijana hatupati nafasi ya kutosha sana kwenye majukwaa tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Na hata hayo majukwaa ukituona ujue tumeenda kuomba wenyewe. Kwa hiyo inakuwa haituheshimishi, lakini pia haituongezei kipato cha sisi kuweza kuendelea kuinvest kwenye muziki yetu na kukua. Yeah, kwa sababu muziki ili ukue lazima ufanye kazi ziiti, watu wakuite kwenye show, uperform, ulipwe, upate hela, urudi tena kushoot video kali kuliko ile uliyoshoot jana, yani ufanye movement ambazo zinakuwa zinaendelea mbele. Kwa hiyo kwa ninachokiona kwenye industry, mzunguko wa kila kitu uko kwa watu wale wale tu ambao ndo hao hao, na watu tutaendelea kutegemea kuwaona sana hao hao, kwa sababu ndo wanapata ambacho, yani ndo wanalipa, yani kinawalipa wanachokifanya. Kwa hiyo kikiwalipa wanarudisha kwenye kazi. Kwa hiyo sisi tena tunakuwa kila siku kazi yetu ni kutafuta tu watu wa kuinvest wapi. Huyu akiinvest mpaka amechoka au apati kitu, natafuta mtu mwingine wa kuinvest, naye atainvest mpaka atachoka na nini. Kwa hiyo fursa zigawanyike, lakini pia industry yenyewe inalea wasanii. Unajua industry yetu haina mfumo wa kulea wasanii.
Yeah.
Hata nyinyi waandishi wa habari hamna mfumo wa kuwalea wasanii wapya wanaokuja.
Yeah.
Lazima kuna namna muwe mnawapa sikio lao. Unajua nyinyi ndo mnahabarisha watu vitu vingi sana. Kwa hiyo kama mimi nikitoa ngoma ni kali, unaisikia kali na unajua sina uwezo wa kukulipa na wewe umeona ni kali, unatakiwa wewe uitangaze tu hiyo ngoma, uipromote ili huyo msanii awe mkubwa, azidi kuwa habari kwako wewe na pia azidi kuiburudisha hii nchi. Yeah.
Sawa, hilo tumeligongea msumari. Tumelichukua hilo kwa sababu ni funzo of course kwamba inabidi tunafanya hivyo, lakini Lony Bway, nataka kuniambia kwenye hizi event ambazo tunazishuhudia sometime kuna wasanii tunaona na perform pale alafu hawalipwi kwa sababu wameipambania hiyo nafasi.
Yeah, tunaomba. Tunaomba mara nyingi wanakuwa wameomba. Yaani unaweza ukapagawa kumuona msanii yupo kwenye stage kubwa lakini anakuwa ameomba mara nyingi. Mwingine anakuwa ameomba, na ukienda kuomba usitegemee kulipwa.
Yeah.
Kwa sababu wewe umeenda kuomba, umehitaji kujiuza. Of course kuna muda ni vizuri kwenda kujiuza kwa sababu unaweza kuona ile stage ni kubwa, itakuwa ina mashabiki wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama sijaitwa pale, nikajipeleke ili mimi niweze kuconnect na mashabiki zangu wakafahamu muziki wangu, kesho wataniita. Lakini ikiwa hivyo hivyo ni continuity na wenyewe wanakuwa sasa huyu anakuja kutuomba saizi hatumuiti, tunamsubiri aje atuombe ili iwe free. Kwa hiyo huwezi kuendelea kufanya free kwa sababu wewe muziki wako unaotengeneza unatumia pesa, unarekodi kwa pesa, unashoot video kwa pesa, unapromote kwa pesa. Kwa hiyo unatakiwa ukifanya show pia upate pesa. Yeah.
Man, mnatumia yani mpaka nimekosa cha kuzungumza, mnatumia nguvu kubwa sana, na hii ndo inakuja sisi kutupa tafsiri na picha ya kwamba wakati mwingine haya maisha ambayo ninyi wasanii mnayaishi kwenye hizi social networks, Instagram na nini na nini, baadaye yanatokea kuja kutokea, let's say umeumwa, imekuwaje, tunaanza kureveal sasa kwamba kumbe mwana sio kweli bwana.
Yeah. Yeah, uongo. Sio kweli, uongo, vitu vingi uongo. Ndio hivyo, lakini ndo industry ilivyo yetu. Kwa hiyo lakini naamini kama watu wangekuwa wanapata kile ambacho wanakistahili kutokana na walichokifanya.
Yeah.
Kwa sababu mtu mpaka anafanya mziki ina maana ameshaamua kujitoa kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo kama anapata kipato, kwa nini asiendelee kuinvest kwenye huo mziki? Kwa wasanii wengi hata unaoona wanapotea, wanaishiwa mitaji, sio talent zinaisha. Yeah.
Kwa sometimes inabidi mdanganye ili muendelee kuwepo.
Yeah, inabidi sasa hii stage ni inabidi niende pale nikaombe mimi mwenyewe, unalipa madansa, utalipa makameramani, utalipa manini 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 ili uperform uendelee kuwepo.
Makonvoi, gari sita
Ehe, ili uendelee kuwepo, lakini unakuta hela uliolipwa hapo au hela uliopewa hapo haitoshi kufanyia hivyo vitu vyote. Unatengeneza stunts. Kwa hiyo hata kama unatengeneza stunts, unatengeneza stunts kwa ajili ya kesho ulipwe. Sasa unaweza ukatengeneza stunts lakini kesho pia wakakusubiri uje ulete stunts hiyo hiyo tena.
na bado sio tena mambo ya michele.
Yeah.
Ndio inabidi tubadilike kwa sababu nyie ni vioo vya jamii. Mind you, mnachokifanya Vijana wengine wanaokuja na wenyewe wanatamani.
Wanatamani.
LONY BWAY bana amepita mzee na gari tatu mfululizo.
Sasa hizi anaanza kulipwa hela kubwa sana yule.
Si unanielewa? Kumbe kiuhalisia haiko hivyo.
Dogo anaacha shule.
Yo, yani kuna kazi kubwa inabidi mfanye ndugu zangu. Sawa, kujibrand na nini mimi sikatai, maana ndo tunakaa kwenye hicho kivuli ya kwamba kujibrand.
Lazima tujibrand. Yeah.
Lakini pia kuna kizazi ambacho huku tunakiteketeza, unajua.
Of course, yani ni dhambi kiukweli.
Yani watu wanaamini kwamba
Ni dhambi kubwa kwa sababu watu wanaacha shule sana kwa ajili ya mziki, na sisemi mziki hauna hela. Mziki una hela nyingi sana bro.
yeah.
Yaani mziki ni biashara ya billion of money.
Yeah.
Kama mtu anawaza kufanya ufanye sana kwa sababu ni biashara yenye hela nyingi sana, lakini unahitaji uwe kwenye nafasi fulani. Ndio maana unaona game yetu sisi hata haizalishi vipaji vipya kila siku.
Of course.
Haizalishi, yani inatokea kwa mwaka mmoja atatokea msanii mmoja ndo mpya au wawili. So kweli inatakiwa kwa mwaka mmoja watokea hata wasanii watano.
Yeah.
Si ndio? Kila mwaka watokea hata wasanii watano, kwa sababu hii game inapokuwa na wasanii wengi ndio tutazidi kuzisogelea Grammy na tuzo hizo nyingi tofauti tofauti. Sababu mimi naamini pia hivyo vitu vitakuja kuletwa na wasanii ambao hata sometimes hawajatoka au ndo sisi ndo tutakuja kuvileta hivyo vitu. Yeah, lakini macho yetu tukiendelea kuyaweka tu kwa mabigi, concentration yote kwa mabigi, mabigi washakuwa muda mrefu sana kwenye game. Kwa hiyo tunaheshimu nafasi zao na tunaendelea kuwasupport kwa kwenyewe ndo wanatutangulia, wako mbele, wanatuongoza. Lakini vitu vya chini huku pia ndo vinakuja, ndo hao ndo watu wa chini ndo wanaweza wakaja kufanya mapinduzi ya hizo Grammy na tuzo zote kubwa au yale maendeleo yoyote makubwa ya kimuziki ambao Watanzania wanayataka.
Yeah.
Wanaweza wakawasubiri sana kwa wasanii wetu ambao tayari washakuwa ni wakubwa wasiyapate. Kumbe mafanikio yapo kwa sisi hapa, ndo tunaweza tukavileta hivyo vitu. Lakini kama hatupati nafasi ya kuendelea na kukuzwa, hatuwezi kuvileta hivyo vitu kwa sababu hatuna nafasi tena ya kuendelea kufanya.
Yeah. Sawa, mimi pia nataka pia kufahamu hii hapa sasa tunazungumzia maisha yako binafsi.
Yeah.
Sisi ni vijana wote tuna hustle, have been there, kunafanya hivyo michongo. Nataka kupata story yako wakati ambao ndo tuna hustle, tuko magetoni na washikaji, story fulani ambayo huwezi kuisahau kwa sababu sasa hivi mambo yabadilika. Una home na yani you have your own everything. Sasa wakati ule uko na washikaji magetoni, nataka unipe story moja ambayo kila ukikaa kwenye hustle zako ukiikumbuka nowadays unacheka, lakini wakati ule ilikuwa ya kiwaki sana.
Yeah, kwanza mimi sijawahi kukaaga magetoni yani. Mimi sijawahi kukaaga yani ile kurelax nafanya muziki na kwaso na muziki tu, no, no, no. Sijawahi kufanya hasa aina hiyo. Mimi nilipomaliza shule nikaanza kufanya kazi.
Yeah.
Na muziki nilikuwa naenda studio usiku tu, lakini mchana wote nilikuwa nautumia kwenye kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu gani? Ili producer mwenyewe ataka kuzingatie, au sio? Producer akuzingatie, kwa sababu producer wenyewe pia ambao tulikuwa tunawafuata kwa kipindi hicho sio wakubwa.
Yeah. Yeah.
Na yeye mwenyewe producer naye anakuwa anajitafuta. Kwa hiyo ili producer utengeneze connection nzuri na producer, lazima uwe na kitu chochote ambacho cha kulipia hiyo studio, cha kulipia nini. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaaga magetoni tu ile, hapana. Mimi nilivyomaliza tu shule nilijikitaga kwenye kazi. Kwa hiyo nimeuza sana, watu wa Iringa nadhani wanafahamu.
Yeah.
Kwa nafanya nauza mitumba pale mashine tatu.
Yeah.
Wakati huo huo nafanya muziki na release ngoma zangu, lakini naendelea kuwepo mtaani na kufanya kazi tu. Kwa hiyo mpaka walipotokea watu wakaona, hii ni talent bana, mdogo wangu, sasa wewe hutaki kuendelea kuuza mitumba, inabidi tukuchukue ufanye muziki katika level ya juu.
Yeah.
Na hicho ndio kitu ambacho naweza kuwashauri hata watu wengine.
Yeah.
Usikae tu kasubiri tu, yaani unajua una kipaji afu unasubiri management nini, no. Na kama una nafasi ya kufanya kazi na wewe bado hujawa star, fanya kazi, jipambanie mwenyewe, shoot vitu, toa ngoma, watu watakuja.
Yeah.
Yaani muziki ulivyo, kutoa ngoma kali, yani DM itajaa tu. Yaani ndio muziki ulivyo.
Yeah.
Yaani utapata mabosi, utapata wachumba, utapata kila aina ya mtu atataka kuwa rafiki yako baada ya kufanya kitu kizuri.
Sawa, LONY BWAY, Lex Van mwanawe.
Yeah, Rayvanny familia yangu kabisa.
Mnapiga sana mastori.
Yeah. Yaani ni familia, tumetoka naye mbali na hata ngoma zangu mimi nyingi 80% kafanya Lex. Yeah.
Shout out to him, pia ni my brother, one among the producers ambao pia nikiwatizama hivi nawaona kabisa baadaye wanaweza kaja wakafanya makubwa kwenye tasnia yetu.
Yeah. Yes kabisa.
Lony, tukisema kidole kimoja hakivunji chawa, si ndio? Kwa Kiswahili tunaweza tukaielezea kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, kwamba da kuna jambo bana, tukiwa wengi tunaweza tukalikamilisha.
Alikamilisha, yeah.
Sawa, sasa hicho kidole kimoja hakivunji chawa tukichapa kwa Kiingereza inakuwaje?
One finger can't break the water.
Nini?
Bana, chawa kwa Kiingereza mimi sijui, nimesahau. Wewe ni meneja unajua chawa kwa Kiingereza?
Niangushe sasa.
Bwana meneja, chawa Kiingereza tunapigaje hapa?
Una Google hapo chap chap. Kwa hiyo unaweza kusema one finger can't break chawa.
Yo, huyu anaitwa LONY BWAY, ni my brother, anafanya mziki huu wa Bongo Flava and of course amekuwa akituburudisha kwa muda mrefu sana. Nowadays anao track yake ni mpya na amefanya remix na Bwana Kontawa, iko pale mjini YouTube na inafanya vizuri sana. Hivi kwanza ulimpataje yule jamaa? Mimi nachikaga tu.
Ya Konta haikuwa ngumu kumpata. Konta si ndugu yangu tu kabisa Konta, na pia tulikuwa tuna project nyingi za kufanya. Kwa hiyo mwenyewe tukashauriana tukasema bana, ile ngoma tusilisiende hivi hivi tu wetu, yeah. Haikuwa ngumu sana kumpata Konta kwa sababu tayari nilikuwa na mawasiliano naye mazuri, lakini pia ana mawasiliano mazuri na meneja wangu. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa Konta.
Okay, tunazo plans zozote kwa sababu mwaka ndo kwanza tunaanza kuugawa hivi. Plans za ma-album, ma EP, cause mimi najua miziki ipo mingi sana ndani.
Yeah, miziki ipo mingi ndani na kutoa mmoja mmoja kiukweli hatutaimaliza. Kwa hiyo na plan ya kufanya kitu kama EP, lakini nadhani ni December inshallah.
December. Wakati fulani tunaelekea kwenda kuenjoy enjoy na kujiacha kule.
Yeah, kabisa, mkasikilize magoma hata 7 kwa pamoja.
Sasa kwa kumalizia, ukimtoa Marioo najua wewe utamtaja tu wa kwanza. Mabrother gani au wasanii gani ambao wako kwenye tasnia ya hii ya hapa nyumbani unawatizama kwamba yo, kama sijawa kama wale basi nipite zaidi ya wale, kama sijatoa ngoma kali kama wale basi nipite zaidi ya wale? Ukinitajia tu watatu kwa Kinyamwezi. Marioo namtoa kwa sababu najua wewe utamtaja. Tumwache Marioo.
Yeah, mimi nitakutajia wasanii ambao wana mafanikio kwa sababu kitu ambacho sisi tunakitafuta sio kuimba kama nani. Tunatafuta mafanikio yake yale ndio na sisi tunahitaji ili tusaidie familia zetu. Kwa hiyo tutakuwekea Diamond pale.
Sawa.
Jux,
Juma,
King Kiba.
Mimi usiniulize kwa nini wengine hawajatajwa. It's your boy ELNINO, El Nino, the Golden Poison Voice, na hapa ni Furaha TV. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Furaha TV pale, then pia tufollow kwenye Instagram page yetu ni Furaha FMTZ, lakini pia Furaha TV TZ. Utakuwa kwanza kupata hizi golden infotainment ambazo zinapatikana hapa. Usisahau ni 90.9.